Bwana, oya, hebu changamka bwana.
Tatizo mzee wangu, mimi ndo kwangu, lakini unatangulia kama unaenda kupanga wewe mzee wangu.
Hapana bwana, wewe unatembea kama unaenda klabuni bwana. Fanya haraka, mimi nina wateja wengi, mambo yenyewe kusaidiwa tu haya.
Ila mzee wangu, unachotakiwa kukumbuka kwamba yani mteja ni mfalme.
Ha? Kwa ufalume upi wa kupanga nyumba shilingi 15,000? Sikukusaidia tu, unaelewa maana mfalme. Mfalme kwanza anakuwa na kasri, mfalme anakuwa na farasi, mfalme ana wapambe, wengine wamevaa vikaniki, wadada wamejichorachora usoni, ndo mfalme anavyokuwa. We mfalme shilingi 15,000 alafu unasema we mfalme, we kichaa nyinyi. Usilete uhayawani wako bwana, mimi na watu kibao, nataka nimalize jambo lako niendelee na shughuli zangu.
Ndio jambo langu tu tukalimalize mzee wangu, ila sio hiyo speed mzee wangu, mimi nachoka.
Sio kuchoka, ndio maana serikali imeweka muda maalum wa kunywa pombe. Wewe unakunywa pombe mapema yote saizi. We chizi nini wewe?
Niombe msamaha.
Sio kukuomba msamaha, changamka bwana, mimi nitakutupa.
Kaka, we kaka, we dalali. Mimi mwanzo nimechoka kaka yangu, ushanzurulisha mijumba kwa kibao, jua lilivyokuwa kali, mimi hata sielewi mpaka sasa hivi.
Kuna sehemu nikikupeleka utoki, wewe twende. Chumba kipo. Shida nini sasa?
Ndio maneno yenu hayo hayo. Sikiza nikwambie kakaangu, hapa cha kunisaidia nisaidie kitu hichi kimoja. Niache mimi sasa hivi niende kwenye mambo yangu, wewe baadaye utapopata hicho chumba utanipigia simu. Mimi nimechoka kakaangu, nishazurura vya kutosha. Wewe kwa kweli naona unajionea sawa, tushazoea kuzurura.
Haya, haina shida. Ila hiyo itakuwa umeshindwa wewe sasa. Mimi nimeshakupeleka kule, sawa bwana, nikakupeleka sehemu nyingine, maanake huku ningekupeleka huku usingetoka. Chumba kiko vizuri. Lakini kwa kuwa umeshindwa mwenyewe umechoka, sheria unaijua.
Sheria naijua sheria gani?
Ah, sawa. Sheria kunitoa mgundini si unaijua? Maanake ningekuwa na gari ungenichangia mafuta. Ningekuwa na pikipiki ungeniwekea mafuta. Lakini kwa kuwa mimi mwenyewe ndo pikipiki, mwenyewe ndo gari, natakiwa unigee shilingi 10,000 ya kutoka pale Ngundini.
Mbona kunichanganya na wewe?
Kwa hiyo lazima unigee tu shilingi 10,000 kama mimi kama vile nimekuwa kama gari au pikipiki hapa nilipo. Umeshanitoa mgundini. Alafu wewe mimi nimekuona kama ni mkorofi mkorofi mshikaji wangu. Chumba cha 25,000 kiwe na choo ndani tiles. Kioo kweli umeona wapi wewe?
Sasa kuzurura kote na mjua huu tumezurura wote bado nikupe shilingi 10,000 tena kutoa mgundini. Mbona hujaniambia muda wote kuna mambo kama haya?
Sheria yetu sisi madalali, unapomtoa mtu mgundini kwenda kuangalia chumba, amekosa yeye, amekataa yeye mwenyewe, lazima utoe shilingi 10,000 ambayo ya kumsumbua dalali, kumdhululisha. Yaani ipo hii sheria.
Nini bwana?
Unajua mimi sikuelewelewi.
Unielewi kivipi sasa mke wangu?
Yaani toka nikwambia swala la kuhama humu ndani ulijali kabisa mwezi wa pili sasa. Eh?
Mke wangu bwana. Labda mimi tu nikuulize kitu kimoja mke wangu. Kwani aliyetafuta dalali wa hii nyumba ni nani? Si ni wewe mwenyewe mke wangu? Haya, ni kitu gani ambacho kinachokufanya wewe mpaka unataka kuhama kwenye hii nyumba? Kuna kitu gani ambacho kinachokuwasha kwenye mwili wako? Nikasema kwamba labda kwenye mwili wako kuna kiungo ambacho kinakuchokonoa, sasa kwamba imekuwa too late, sasa unataka kuhama. Ni kitu gani?
Bwana, oya mimi nitaondoka ujue. Hebu subiri kwanza. Hebu kwanza, hebu weka godoro chini kwanza nikuelekeze jambo. Hebu weka chini kwanza. Unajua hakuna kosa kubwa ulilolifanya kama kulewa mchana. Na nisiongee uongo, yule mwenye nyumba nimemdanganya, nimemwambia huyo mpangaji ninamleta halewi.
Kama mimi.
Sasa hapo tunaenda rafiki yangu, pombe pwiha, chupa nyingine umeshika mkononi. Mwenyewe Muislamu kweli kweli, swala tano anaongeza na mbili za nyongeza. Au unaenda saizi ya umelewa, anakuelewa. Sasa umeona pale? Umeona pale? Nyumba ile pale ile, umeona ile pale ile nyumba ile bati ile rangi jeupe jeusi, umeona ile pale? Sasa wewe Subiria nikwambie jambo.
kadirisha kadogo.
Mimi hapo ninachokifanya niende na ile godoro, nifike pale niweke ndani, alafu nimwambie mwenye nyumba huyo jamaa katoka, atakuja baadaye, nimeleta vitu vyake. Afu jioni jioni kwenye giza giza likiingia na kupeleka pale unalala, asubuhi pombe ikikwisha nakuja kukutambulisha kwa mwenye nyumba.
Kumbe baba mwema. Yaani mimi muda wote naona kama mbona mkorofi, wewe mwema.
Na anatumia akili kwa sababu pesa tushalipa pale itaenda bure.
Kweli hapo kweli umecheza.
Yaani wewe lazima ujifiche sehemu mpaka giza ndo nikupeleke kwa mwenye nyumba.
Mungu, hebu ongeza madalali kama hawa ili watu wasinyanyasike.
Na nini mzee wangu? Nenda nalo tu.
Sasa wewe nisubiri hapa hapa, mimi naliweka afu narudi. Wewe nisubiri hapa hapa.
Siendi kokote, natulia.
Hakuna shida baba.
Ni zito.
Ni zito.
Eh, Hilo 5 kwa 6 hilo.
Hii tano kwa ngapi?
Umeona mimi nilitaka hivyo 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 hivyo. Hayo wai baba.
Narudi baba.
Usifagie, nitafagia mwenyewe usiku.
Dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali.
Dalali bwana. Hasa mimi nitakopo naye hiyo hela wakati hujataka kunipanga mapema. Nilikuwa nakwambiaje? Tuonane basi baadaye. Tutamaliza kila kitu.
Hamna bwana, nilubuni bwana, unanilubuni bwana.
Sasa nakurubuni nini?
Bwana, mimi sitaki mapenzi bwana. Mapenzi mabaya, sitaki kabisa mapenzi. Sitaki mapenzi, mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Mimi mwanangu mimi nyumbani mwenzako bwana. Yule nilimaa hawezi kujua haya mambo tunataka kuyafanya sisi bwana. Kitovu kimemtoka kama chemli kule, njaa inamuuma sasa hizi. Anagomba na bibi yake sasa hizi pale. Mimi unanishika shika unanipelemba pelemba, mimi sitaki kunipelemba pelemba. Ingia hiyo hela bwana.
Sasa masuala ya mtoto hapa yanakujaje na wewe?
Mimi mwanangu hajui mimi mambo hayo.
Nikupe hiyo hela.
Nipe bwana. Mimi nataka kunirubuni tena mtoto.
Hii hapa yani umefanya kuiotea maana ilikuwa hii.
Unataka tena sasa hivi tute mchezo wa kijinga tena anza kule wetu.
Haya basi sawa.
Sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje kuhusu nini tena?
Sera sasa nipa.
Kwa hiyo kama nimekupa, wewe umetaka hela yako, umejifanya kukaza hapo.
Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na baki kwenye mstari. Hapa ni deal tu, si stori za usiku. Usinipe
Nikachungulia kaniona. Sema mzee, mimi nikawa najua mkorofi. Aina nikaona Mkojani. Wakojani ni sawa na watu wa Zanzibar tu. So wote ni wale wale, wako safi. Tabia nzuri, upendo. Angekuwa mtu mwingine angeshanivuruga hapa. Mimi nikae wapi nimsikilizie? Naweza nikaenda huko.
Sikiliza nikwambie mume wangu. Mimi kwa kweli ndani pamenishinda. Mimi siwezi kulala usiku kwa amani kabisa. Yaani usiku nikilala mara mangoma, mara mavitu yanapiga juu ya bati, mara nikilala nasikia watu wananiita, mimi nimechoka.
Kangu bwana. Usitaki kunichekesha bwana. Haya, hao wanaopiga ngoma wanapiga ngoma gani? Ya Kimakonde au ya Kizaramo?
Ngoma za kila aina. Eh.
Anyway, tusitoane kwenye mudi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe si unataka kuhama na umedhamiria kuhama kabisa? Haina shida mke wangu, kwa sababu kipenda choro hula nyama mbichi. Iko hivi, wewe tafuta dalali. Sawa? Ukishapata dalali, hangaika naye, tafuta naye nyumba. Ukiona kabisa nyumba imekuridhisha, nipigie simu mke wangu, mimi nitakuja nilipie. Wala tusigombane.
Kweli mume wangu?
Yeah.
Hapo tu ndo ninapokupendea.
Asa, haina shida, uwe na siku njema.
Sawa.
Bye.
Bye. Nakupenda mume wangu.
Ehe, vipi mkongo unahama?
Ah, sihami na maji wakati urithi wangu. Yaani wewe ushangai, sisi tulikuwa tuko saba.
Ndio.
Sasa hivi tumebakia Wawili, watu wanakimbia urithi tu, wanapukutika kama ndizi kisukari.
wawili.
Kwa hiyo mimi nipo sana. Na huyo mmoja aliobakia huyo. Akimanuka tu. Napapiga chini. Safari Mwanarumango, kuna mji wetu mwingine kule wa Mararoni.
Uzaramoni kwenu huko.
Ah, si unajua si Wazaramu watu wa kwa mama. Unajua si zamani historia yetu tulikuwa tunakaa posta. Pale pale Kivukoni, pale ndo ilikuwa nyumba ya marehemu babu yangu. Wakatokea Warabu wakatusogeza mpaka Buguruni. Buguruni sasa wakaja Wapemba wale maduka ya michele ya jumla na maharage wale.
Kina Makame.
Aha, sasa wale wakavamia pale Kinafaki pale tukatawanywa tukaletwa Gongo la Mboto. Tulivyofika Gongo la Mboto pale hatujakaa sana, wakaingia Wakuria, Wakinga, tukasogezwa tukaletwa Chanika. Wakinga wametufuata tena sasa hivi wanatuvua hapa Chanika. Hii safari tunaenda kutokea Morogoro kwa sababu hujui kule mbele Mwanarumango ukiingia kwenye ile mbuga tayari ushatokea Kisaki.
We.
Inaungana hii.
Huku.
Hii mbona watatukuta tuko Mwanza?
Bwana.
Kumbe natokea hadi Mwanza ukichochora.
Ukichochora chochora huko porini kwa porini. Mbona wewe unajikuta tayari ushaingia Shinyanga?
Ah, unacheza na ulisi tu. Kutoka hapa kwenye ulisi. Uko Burundi ulikuwa kwenye ulisi.
Ni urithi tu. Wana urithi eh.
Ah, wewe kwa ulisi. Wewe unafia kwenye ulisi wewe.
Asa unadhani kuna dalali anaokaa mjini asitegemee urithi? Hii kazi na mshahara hii.
Kabisa. Hii haina hii.
Haya sasa.
Na uache.
Hii siachi baba.
Eh.
Kazi nimekuletea hii hapa.
Ehe.
Hapa tunataka 25,800 tajiri.
Hicho kipengele tajiri.
Ah, kipengele unaleta wewe hapo.
Yaani hii upate elfu ngapi? Sasa hii kwani uweke 800?
25,800 tajiri. 800 ndio ila kazi hiyo.
Ah ah, wewe tia 200 hapo naona iwe buku iwe kamili.
Ah, sisi tuna sheria yetu, sisi ni 800 tu. Kila kazi na utaratibu. Sisi ni 800, yani ni 88 kwenye namba za Kirumi ndio inakaa pale inanoga.
Halina gofu hili.
Ah, hili liko vizuri tu baba.
Ile tena unampelekea mtu ya wadudu, unampelekea ugeni.
Bwana, mbona maneno kama unanunua wewe?
Ah ah, nasema tu.
Sasa shida nini hapo?
Haya, sikiliza basi. Hapo utakula shilingi 20, mimi nitatia 10 hapo langu.
Liache baba. Liache ili naliposti ili naliuza leo leo hili.
Simu unayo?
Ili mimi nitatafuta mtu anaingia TikTok live double tap double tap na kaa naye double tap, akisema double tap mimi nasema nauza godoro. Yeye akipiga double tap mimi nauza godoro. Siku ule msanii wa vichekesho anaitwa Mofundi anashinda TikTok. Mimi analiuza ili ndani ya masaa 24 tu.
Ngoja nitakuuza.
Hebu subiri basi. Tunakubaliana ni 25,800.
Wewe mbona biashara zako za ovyo mshikaji wangu wewe? Mimi napata wapi sasa hapo riziki?
Yaani umepewa 25,000 kauza 40,000, godoro hili linauzwa 100,000. Ili godoro unavyoliona 100,000 used. Original hili ni mpaka 250,000 mpaka 800,000. Ili godoro.
Huko dukani ndugu yangu, angalia maeneo tunaokaa.
Sawa, sasa huwezi kuuza kitu cha 100,000 kwa thamani ya shilingi 25,000 yoyo. Weka 40,000 unapata mteja.
Ngoja tuangalie.
Sio tuangalie baba. Ah, sio tuangalie. Tukubaliane hapa hapa. 25,800 bila maelezo.
Kaka kama unauza teza.
Nasemaje mzee wangu? Tusigombane basi. Tutatafuta hizi.
Ah, basi basi basi.
Ah, maana sana kubembeleza sasa.
Basi.
Ngapi nimesema?
Umesema 800.
Ah, wewe naona bado ukijielewa njoo uchukue godoro.
Ah, 20 basi basi.
Sikia baba, umesikia? Sikia, nakutia makofi sasa hivi.
Nakutania.
Ukijielewa njoo uchukue biashara.
Nakuzingua.
Ngapi nimesema?
Simesema 20 ngapi? 25 na 800.
Sio nimesema ni 25,800.
Na 800 ndio. Yaani 800 ndio sikose.
Eh?
Bora ukose 25.
Bora 25 kuliko 800.
Wewe toka tu. Toka kwa. Ndio nisa tunamanuana sasa.
Ndo nini nini mzee? Noma nini? Godoro tu linakutoa macho, unamanuka, unapiga mpaka misamba. Haya ukiumia, hivyo siku nikikwambia kwamba nauza nyumba, una ganji milioni 5, wewe unakufa wewe.
Sio kufa, wewe umenisukumiza bwana. Kwa maana unanisukumiza sasa.
Sija kusukumiza bwana, acha mambo yako ya kijinga, unadeka, unaita last born. Punguza kuchanga changa njaa mshikaji wangu, vitu vidogo visikutoe utu hivyo.
Wewe biashara yako ngumu utakuja kuoana.
Sio ngumu, yani wewe unawehuka kwa sababu ya vitu vidogo. Godoro. Yaani hapo ushapiga mahesabu unaenda kuliuza 600,000 ile godoro.
Nani namuuzia?
Sasa mbona unaanguka tu unapata mhaha kwa ajili ya ganji?
Umenisukumiza bwana, tutakuja kuuana.
Sija kusukumiza bwana, we mwenye mapepe yako bwana. Bwana kautake biashara rudisha hapa. Mpo kibao hapa. Rudisha godoro langu.
Na mimi ningekuwa nayo salibwaga.
Hebu rudisha basi bwana, mimi sitaki kelele asubuhi bwana, mtu nina riski eh? Mwenyezi Mungu kanipa riziki asubuhi asubuhi saa hizi tupigizane makelele mchana au saa 9 alasiri jioni. Mjinga.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na baki kwenye mstari. Hapa ni deal tu, si stori za usiku. Usinipe maneno matamu, niko hapa kwa makubaliano. Ukitaji kweli njoo tukamilishe taratibu. Dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini, hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, dalali kazini, chukua uamuzi, si mchezo.
Samahani sana ndugu yangu.
Usijali, mimi nishakusamehe, si binadamu.
Haya basi, nikuombe tena samahani, nitwishe ndugu yangu niondoke.
Wewe kutusha naye ni makosa.
Ah, sio makosa. Nimeomba tu.
Sawa, ile godoro kali la kwako eh?
Si unaona ninalo mimi ile?
Unalo, nakuona. Unaliuza?
Nauza baba, nauza. Tena ikiwezekana kama mwanangu hapa kwa umenisaidia sana kulichukua mwanangu, sababu mimi nishanichosha rafiki yangu. Mwana jasho nanitoka ile. Kwa kama unanunua basi itakuwa vizuri ndugu yangu.
Naliona. Shilingi ngapi sasa?
Mimi nataka 30 tu ndugu yangu.
30.
Sina tamaa mwanangu. Chachoka nikwambia nisaidie mzigo huu.
Kwa mwanangu unajua.
Liko poa, liko poa.
Hebu iangushe.
Liko poa sio. Bado halijaisha. Mimi mwenyewe tuna matatizo yangu kidogo amenikaba. Si unajua mwanangu yule na mtoto ni mdogo mdogo atalima. Kangu kwa tawi la muembe. Kwa nataka niende naye hospitali ndio nauza kitu changu. Kimfahamu mtu chake.
Chake. Hata ungekuwa nazo hizi ukiamua unauza vitendea kazi unauza.
Unauza.
Family life.
Vinini?
Vitendea kazi au hivyo uza.
Wewe kumbe mshenzi wewe eh?
Ah, basi.
Ah, wewe kumbe mshenzi wewe.
Basi mchangamfu tu, uchangamfu brother wangu. Au niache uchangamfu?
Punguza uchangamfu bwana.
Safi.
Kwa hiyo unasemaje? Nikutishe hapo?
Yaani sema unajua duniani watu wawili wawili. Na ili eti watu. Kumradhi. Na magodoro mawili, unajua mimi mwenyewe nina godoro langu inafanana na hii top light. Inafanana. Kuna dalali mmoja nikutana naye huko. Akaniambia hivi fresh fresh. Ngoja nikalinani nikupelekee ndani fresh. Umeona? Sasa na lini nimekaa pale. Nimemsubiri wewe. Hajatokea mpaka sasa hivi. Ndio nakuona nalo wewe umefanana nalo. Limefanana na langu.
Kufanana tu rafiki yangu. Yeah.
Ila sio langu eh.
Sio lako.
Nikutishe uende.
Nikutishe.
Mimi nina upendo. Panda, panda tena. Eh?
Hamna, nitishe tu. Si utaliweza.
Dalali kazini, dalali kazini. Usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini. Hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini.
Mkojani bwana, toka nje.
Bwana, siingie ndani, nitoke nje vipi bwana?
Bana, masuala ya kuingizana ndani mimi naijua hiyo. Naomba utoke nje bwana.
Yaani wewe unatumia kweli madhaifu yangu. Wewe ushafika mpaka kwa mwenza wako. Unaishia nje, mambo ya kuzungumzia chumbani na kuja kuzungumza mlangoni bwana.
Kumekucha Mkojani. Ni hapa nimetoka huko, nimekuja kufuata ile hela yangu. Niende zangu nikafanya mishe zangu.
Unajua swala la hela wala lilikuwa halina sababu wewe kusumbuka kuja mpaka huku. Ungenipigia tu simu nikakutumia pesa. Unajua mimi napambana kwa sababu yako mpenzi.
Mpenzi wangu wewe, mimi nakujua. Masuala ya kupigiana simu hiyo vipi? Nakujua. Ndio maana nimekuja hapa miguu yangu yote miwili nimekuja hapa. Maana nakujua ndugu yangu, usingeweza kunitumia hiyo pesa. Mpaka unione.
Unajua katika maisha yangu hakuna mwanamke nampenda kama wewe. Alafu unaona hapa hakuna muda mrefu napauza hapa. Kisha pauza hapa, safari tunaenda kukaa zetu Upanga. Ehe, yani uko Upanga sasa kwenye yale ma apartment yale na wasanii wale wa Bongo Movie na Bongo Flava. Yani unatoka asubuhi hapo unapiga picha na Haji Manara, unafika pembeni unamwona Jacqueline Wolper, unaenda kuishi maisha ya kwenye video.
We, usiniambie.
Tunaondoka huko porini.
Hicho ndo nachokupendeaga.
Yaani wewe uendani huku, soma hadhi yako huku. Kukaa huku mtoto mzuri kama wewe hutaki kukaa huko bwana.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Hiyo kazi yako ya udalali hata usiiache. Maana yake naona tunaenda kutoboa maisha. Usiiache kabisa.
Sio tunaenda kutoboa, sisi tushatoboa.
Wewe.
Si tayari tuko mbali kimaisha, bado vitu vidogo vidogo tu. Anyway, nipe kama masaa mawili hivi na kutumia hiyo pesa.
Ya kweli hayo unaosema?
Haya kweli, mimi toka lini nikakudanganya? Na kudanganya ili iweje la Azizi mkalia nyonga na ini lake kwa juu.
Ushaanza kunivunja maini hapa.
Ah, mimi nakutumia hiyo pesa, wala usiwe na wasiwasi, wala usije. Kama unaona mie muongo, mie natoka naenda kupambana, nisubirie ndani. Wewe nisubirie ndani, alafu mimi nikapambane nikuletee hiyo hela. Haina shida. Kama kitu sina, sinasema sina. Kama kitu siwezi, sinasema tu siwezi.
Basi mimi utanikuta ndani. Maana nakujua.
Sawa, hamna shida. Hamna shida. Wewe tulia hapo nini? Kama unajiandaa mwenyewe unajiandaa kabisa nini? Mimi nikitoka huko tena tayari nishaokota kibunda tena. Lele lele tena.
Sawa, nakusubiria.
Mambo ya mama share tena.
Bye, kazi njema.
Haya, ngoja kufanyie kazi eh.
Sawa.
Kazini natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na baki kwenye mstari.
Ah, bwana Makogelo.
Naam, shehe wangu.
Mimi niko nakuja kwako rafiki yangu. Mwana mlalo.
Nimeuona.
Mlalo bwana mimi nauza. Kimfanya mtu chake bwana. Mimi nauza.
Ah, ulalo nimeuona. Mbona umechoka choka
Haujachoka mbona uko vizuri nani Makogelo?
Hapa kuna panya sijui alipita.
Yaani hiyo isikutishe hiyo. Hii kawaida tu.
Hapa mtoto sijui aliuza wembe.
Sasa si kawaida hiyo, hiyo kawaida. Angalia tu godoro, hii si flonya. Hiyo flonya.
Ah, kwa Godoro lipo poa. Halina udalali?
Ah, hilo halina udalali ndugu yangu.
Kweli shehe wangu.
Hilo limenyoka lina kona kona.
Ah, maana juzi nimeuziwa sabufa. Ikawa na udalali juu ya udalali.
Sasa hii hapa hii ya kwangu mwenyewe imeisha.
Alafu kumbe
Ni 40.
40. Ah, mimi 40. Shika godoro lako 40 sina.
Unaona kwa shilingi ngapi?
Mimi na 35.
Ah, 35 uongo. Ongeza kidogo bwana.
Mimi naongeza 1000.
Ah, kwangu shusha. Nivyo kwanza hiyo.
Mundani sitaji sawa.
Umekaa hapo?
Hapa limekaa.
Au kupelekea nyumbani?
Halina ugeni baadaye sio ile inakuja hapo mwisho ile nenda ile vitu visivyoeleweka huko
Halina ugeni hilo, ila kikubwa usinitaje.
Ah, shehe.
Haya, utajua
Tibu dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini, hapa ni bei.
Mama, habari yako na salamu aleikum kwa mpigo.
Waalaikum salaam, kaka kwema.
Wema, wewe ndio tumeongea kwenye simu?
Mimi ndo nilokupigia.
Ehe, ulikuwa unataka chumba cha aina gani?
Kangu mimi nilikuwa nataka chumba cha 25,000. Chumba kiwe na tiles, chumba kiwe na singboard, ikiwezekana kiwe na feni juu. Chumba yani mazingira yake ndani kuwe na maji. Ikiwezekana kuwe na fence sasa.
Ah, 25,000, yani master.
Kikubwa kiwe na muonekano.
Ah. Na AC.
AC tena hiyo ndio itakuwa vizuri kama itakuwa ipo.
25,000. Nyumba ambayo ina fence.
Ina fence. Unajua tena.
Unalipa miezi mingapi?
Mimi ofa yangu miezi miwili, sio moja.
Kwa hapo una 50,000.
Na 50,000 kama hivi.
Ah. Unafanya kazi gani?
Mimi niko saluni sasa.
Ah, akili yako iko sawa sawa eh?
Niko timamu kabisa.
Ah. Haya mama, chumba hapa kwa haraka haraka cha shilingi 50,000 ambacho kina tiles, kina maji ndani. Yao yanatoka chini ya mvua au maji ya Dawasco ya bomba.
Yaani kikubwa yawe maji kakaangu, yanatoka juu ya mvua sijui ya nini. Yaani kikubwa ndani kuwe na maji. Nisipate shida.
Maji yako aina mbili, kuna yale maji ambayo yanatoka mabondeni, nyumba inakuwa ina maji mvua ikinyesha, afu kuna maji ya mabomba ya visima ya kuvutwa. Yaani maji gani unaosema wewe?
Hasa ya mabondeni tena kakaangu, jamani maji gani? Mimi nataka maji ya uhakika, ya bomba.
Ala. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Asnati.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili, Ahmed na Muhammad.
Ah, Ahmed na Muhammad. Yaani mmoja Dula mwingine Abdalla.
Abdalla yale.
Jina hilo hilo moja. Nalipenda. Singomaza wewe eh?
Singomaza.
Baba yao wako wapi watoto?
Wapo.
Wapo hapa hapa town. Ah, kwa unapambana pambana mwenyewe kulea wanao.
Hivyo hivyo.
Maskini ya Mungu. Haya, nifuate nikakuonyeshe chumba.
Haya.
Kamilishe taratibu. Dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini, hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, dalali kazini, chukua uamuzi, si mchezo wa dharau.
Unasemaje?
Yaani afadhali nimekuona dalali, yaani nimekutafuta mno.
Mimi mambo kutafuta tafuta, ngoja, mambo kutafuta mimi sitaka. Ah, Musa Mpemba, kaka dalali. Dalali mkubwa Chanika. Sasa nyumba ipo, nyumba ipo, nyumba ipo. Nyumba mzima ipo, ina vyumba vitatu na sebule.
Kikubwa mwenyewe hataki mtu mwenye watoto. Huyo kama ana watoto amekosa. Kingine misumari kutoboa toboa ukutani pia mwenyewe hataki. Huyo mwenyewe mkorofi mwenye nyumba huyo eh. Kama taimudu haya, kama hajaimudu basi goodbye. Haya, goodbye.
Naona uko busy kweli kweli yani.
Ah, si ndo kazi yangu. Mi kazi ndo hii. Ofisi felemu hii.
Sasa bwana sikia mimi na shida.
Ngoja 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 ngoja. Nyumba ipo. Nyumba ipo ina vyumba vitatu na singindingulumu. Sebule. Chumba sebule. Ipo nyumba mzima. Mwenyewe anataka milioni 20. Iko barabarani kabisa. Imenyoka. Milioni 20 hapo. Hapo manake unaweka 5 milioni hapo unaweka kama 25, manake yetu inakuwa 5 madalali. Yeye mwenyewe anachukua hiyo 20. Sawa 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 sawa. Haya haya, kama amenyoka basi wewe njoo nao utanikuta. Haya haya Musa. Ndio.
Yaani unaongea kama unafanya kazi boda. Ha.
Hapa simu ndogo imeacha nyumbani naye ingeita.
Sasa sikia. Mimi na shida na chumba.
Chumba. Chumba. Wewe unavyoonekana wewe unataka usumbufu. Umeelewa? Unaonekana kabisa usumbufu. Na inavyoonekana utakuwa na hela nusu ya mwezi mmoja au miwili, ushachukua hela kikoba. Sasa kuna msemo mmoja unasemaga masikini akipata makalio ulia mbwata. Ya kwangu leo amelia mbwata.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Yaani ninachokwambia kwa leo chumba kipo, ila kwa leo usizururi ndugu yangu. Leo mimi kidogo niko hofu. Leo nataka nitulie kidogo, nipate mtoto wa kike anifanyie masaji, nitulie zangu na mtoto wa kike. Lakini leo kuzurura sizururi. Leo maanake niko free. Free holder. Au kama wewe ukiacha tu mambo ya chumba chumba, au kama unataka nini kidogo leo tutoke, sawa. Leo chumba sihangaiki. Tukapoe tu sehemu kama unaweza.
Dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini.
Mji huu hapa. Humu ndani kuna vyumba hivi. Kuna vyumba viwili tu ambao kutakuwa na mwingine bado hajaja.
Sasa.
Huyo mwenyewe anapumzika pumzika tu siku za weekend ndio anakuja kutulia. Kwa hiyo hivyo unavyotaka vyote vipo. Na jiko, kumeongezeka hadi jiko.
Do. Wewe nyumba bado mpya kabisa.
Sana, si unaona haina hata rangi. Halo. Bwana. Funguo iko wapi bwana? Wewe ongea haraka haraka bwana, bando langu linakwisha. Ah. Haya haya. Hamna shida haina shida eh.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo bei.
Haya mama, kama unavyojua utaratibu wa nyumba, funguo hii hapa. Tuma hiyo hela ya mwenye nyumba ili niweze kukabidhi funguo uanze usafi, utajua mwenye muda wa kuhamia.
Basi haina shida, mimi sina kesha hapa. Basi nikuingizie na nikutolee.
Na wewe tuma kwangu, alafu mimi nitamtumia mwenyewe.
Wewe nikutumie moja kwa moja.
Ah, wewe nitumie tu moja kwa moja. Sasa mimi waga na changa na nyumba nyingi.
Ni namba mtandao gani?
Hiyo hapo mimi sijui mtandao gani, wewe tuma tu. Tuma kwenda mitandao yote.
Tajie namba.
Mama, wewe utumie application hizi. Sio hapo, andika 0713 haya 52 mwisho.
Kojani bin Darwesh.
Mwenyewe tarabushi kifaru. Ah, sasa hapa hii 52 ya miezi miwili nimeiona. Anyway, kuna makosa yamefanyika. Kuna hela ya cha mguu na hela ya udalali ya pango ya mwezi mmoja.
Bwana sikiliza. Mimi nia yangu ni chumba. Yaani sasa kama imeshindikana chumba basi. Masuala ya kupumzika pumzika na wanawake wako huko.
Sawa basi leo chumba kidogo mimi niko busy. Sawa bwana eh? Cha kufanya nitafute kesho kutwa mapema. Na uje na hela yako, mimi mambo sumbufu siyataki. Njoo na hela yako kamili nikupeleke kwenye chumba. Chumba kipo kizuri kabisa kimenyooka. Unanielewa?
Sasa kwani dalali kwenda sasa hivi kuna shida gani?
Sasa hizi dada nimempaki mtu mimi anataka show.
Kwani mimi sikupi hela?
Saizi uongo dada yangu. Mimi saizi sitaki hela. Kuna mtu nimempaki ataka show. Show busy show time. Ndo naenda saizi.
Kwa hiyo ndio msemo kwamba maskini akipata matako ulia mbwata.
Hivyo hivyo eh.
Kwa kabisa umegaili kabisa kunipeleka.
Yaani dada hapa nikuelekeze. Hapa mimi hapa yani inakuita. Yaani hapa nishapaka mpaka maungaunga inachonyota. Kwa lazima niwahi sehemu husika. Kwa hiyo utavyonipeleka kama utaniharibia mambo dadangu. Samahani lakini kesho kutwa mapema tu nakupeleka kwenye chumba.
Kwa sasa hivi hela yangu haina thamani.
Hela yako haina thamani kama nachoenda kufuata huko.
Ah.
Jua unaisikia. Mimi nakwenda basi. Niruhusu bwana nikafanya mambo yangu jamani.
Yaani kwa hiyo kabisa, yani kabisa kabisa yani uko serious na hilo jambo.
Nimekwambiaje? Kama unataka show busy show time twende. Vyumba siwezi kwa leo.
Tuheshimiane. Mimi nia yangu ni chumba. Kama imeshindikana chumba basi. Wewe nenda kaendelee na mambo yako.
Haya.
Utafutana nayo kesho kutwa ulioniambia.
Haya, haina shida. Naweza nikapita.
Pita.
Haya. Sasa hivi nimeweza kuna kuta nguo ishaka mbali. Kashaka mbali na nguo zake.
Twende.
Dalali kazini, dalali kazini.
Na mimi hapa tena nimeishiwa huko. Hapa cha kufanya kakaangu, tuongozane, tupitie pale nyumbani mimi nikakupe hiyo cha mguu. Ili mradi mimi baadaye nije kufanya fanya usafi nini?
Ila anyway, 25,000 kwa sababu ninaambia una watoto wawili Ahmed Suna Sultani sijui Mohamed ehe.
Mohamed.
Mimi 25 ni kama sadaka, utaongezea kwenye madaftari.
Basi haina shida kakaangu. Kwanza nashukuru.
Wakifungua shule mabegi.
Nashukuru sana.
Sio wengine watu wa kutenda wema bwana.
Haina shida kakaangu.
Au vipi?
Nashukuru. Nashukuru sana kwa hilo.
Haya, wewe kuwa na amani.
Amina, amina, nashukuru.
Haya, funguo ingia hapo. Mtu amkuonyesha maana haraka haraka. Umeona mlango ile kule?
Ndio.
Umeona kile chumba kile kule kile?
Kile kule.
Kile ndo chako. Ukisha huko acha eh.
Sawa sawa. Basi nashukuru kakaangu.
Haya bwana. Haya, asante.
Tutawasiliana, tutakuwasiliana.
Haya mama, hamna shida.
Ah.
Mtongoze huyu mtu la nyumba leo jambo.
Dalali kazini, natembea kwa heshima.
Kulikoni dadangu?
Kuliko ni kuhusu nini tena kaka?
Hapa ni kwangu afu nakuona una chokonoa chokonoa mlango, kulikoni nauliza?
Mimi ni mpangaji na nimetoka kulipia hela muda si mrefu. Na hii ndio funguo nimekabidhiwa ya.
We mpangaji wewe amekupangisha nani humu ndani?
Mimi hapa nimeletwa na dalali moja hivi, anapenda kuvaa misuli na kofia kofia na midevudevu imekaa ovyo ovyo, anamuita Mkojani.
Hebu kwanza wewe funguo nione. Sasa funguo hii hapo inalingana na hii.
Hapana kaka, tofauti.
Basi umeibiwa, toka hapa, hapa ni kwangu, unaona?
Kaka nimeibiwa vipi sasa, mbona unieleweshi?
Ngoja kwanza, ngoja. Unaona hapa? Unaona? Dangu umeibiwa. Hebu toka nenda kamtafute huyo ambao aliyokuuzia.
Dalali kazini, natembea kwa heshima.
Sijui aliyokuuzia alikupangisha. Hapa ni kwangu, we vipi?
Si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu, nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka.
Ehe, mke wangu, unaweza kuniambia lile swala letu la jana umefikia wapi?
Mme wangu, yaani jana nimezunguka nimezunguka bila hata mafanikio yoyote. Ila sasa nilikutana na dalali. Majibu yake alionijibu sina taa mnayo.
Majibu gani?
Alisema hivi, maskini akipata matako ulia mbwata.
Alete mende. Mchanga kidogo kidogo sitaki. Asilete vumbi bwana, kazi ya watu mwenyewe kwa South Africa. Nafanya kazi ya kumtumia video picha. Hapa nilipo nipo kwenye matofali, aniletee hiyo, asiletee uni bwana.
Ui, mama yangu. Oh, ameniliza, ameniliza, ameniliza.
Haya, haya. Vipi tena?
Oh, ameniliza kakaangu.
Msiba.
Oh, dunia hii kakaangu. Ah, hapana.
Msiba kitu gani?
Sio msiba kakaangu, lakini sawa sawa na msiba. Kuna baba mmoja nimempa hela yangu pale anitafutie chumba kenye AC na choo ndani kila kitu kenye tiles 25,000 miezi miwili nimempa 50,000, kasema kuna sehemu aenda kulipa vijua vyote nishamtafuta nimemkosa na midevu hivi mbaya mbaya. Mungu wangu jamani.
Unajua wewe dada wewe una matatizo wewe. Wewe unataka mapenzi kwenye kazi. Mimi nakuelekeza. Mara ya kwanza tumekutana, ukaniambia chumba cha 25,000 kiwe na choo ndani, kiwe na tiles sijui, unataka sijui iwe na nini, gypsum juu, vioo. Nikakwambiaje? 25,000 dadangu, huwezi kupata chumba. Jitafute tafute 30 kidogo at least au 40 ndio unapata chumba kilichokuwa kizuri.
Wewe umeona mimi tena mimi kama miayusho mduanzi. Umeenda kutafuta watu wengine huko. Sasa wamekuja kukuuliza. Haya ungetulia je? Wewe minengeneko imezidi dada yangu. Afu na nyesi nyingine umechukua kausha damu.
Kaka, ila bwana wangu hiyo aliyeka ndani ya akiba hata hajui kama nimeenda kutafuta chumba.
Ah, unaona kazi.
Mungu wangu le baba Mungu atamlani akia Mungu wallahi yule baba Mungu atamlani.
Wewe ushaumia hapo.
Wallahi milima ikutani mimi ndio mua labda sijatoka Kibondo. Wallahi hela yangu yenyewe kutapeliwa kiasi hicho.
Sasa wewe ndio mwezi kabisa na dawa.
Mke wangu bwana. Kwa hiyo dalali kapata matako,
Emilia Mbwata.
wewe itakuwa na dalali mnatakana. Kwa sababu mimi ninachofahamu, dalali ukimpelekea deal kama hili yuko chap sana kulikimbilia. Wewe unaniambiaje kwamba sio dalali kapata, sijui matako ameliambwata, yaani kivipi?
Mume wangu, mimi sitaki kubishana na madalali wala sitaki kubishana na wewe. Mimi na wewe jambo la kutafuta chumba nikuachie wewe. Kwa sababu mimi huenda ananidharau mimi mwanamke.
Mke wangu bwana. Unajua haya mambo ya kuhamahama mimi ndo maana nilikuwa siyataki, kwa sababu swala la kuhama kwanza linachukua muda mrefu afu linachukua gharama nyingi sana. Yaani hapo maana yake sasa ni lazima sasa dalali naye tumlipe sijui hela yake ya chumba, sijui hela yake ya mguu, yaani vitu chungu mzima. Ukiama kuna vitu lazima vitaharibika. Yaani haya masuala ya kuhama ndo maana mimi niliyakataa, kwa sababu mimi najua hizi zahma za kuhama.
Sasa unafikiri wewe dada yangu unaweza ukapata wewe unavyojua wewe chumba hivi. Lakini sasa wewe umeenda kunengeneka, umeenda kutafuta mtu mwingine. Mimi na mimi jao ninavyokuambia vile umeona kama mimi nataka hela yako tu ovyo ovyo.
Sio hivyo kakaangu, sio hivyo. Katika kwa harakati za kutafuta huwezi ukategemea sehemu moja, ndio maana umeona.
Wewe sio kutafuta, wewe una minengeneko. Mtu mzima lakini una minengeneko. Unataka kufanya vitu kama mtoto wa 2000. Akatue mkubwa mzima kwa sababu gani lakini? Wewe ungetulia je?
Kwa kaka unanisaidiaje sasa? Huyo mtu unamjua au vipi? Nijue jinsi gani ninavyompata nampataje, lakini mimi yule siwezi kumsamehe. Yaani hii simwachii Mungu hii. Adui unayemweza malizana naye hapa hapa. Wallahi labda mimi sijatoka Kibondo Kigoma. Namalizana naye hapa hapa yule baba. Wallahi nasema labda sio mimi muha.
Yule mwezi yule kwa masuala haya mwenzako yuko fiti kile kitiki yule. Yule mwezi sababu anatumia dawa, ndio maana unaona vile mambo yake yanaenda enda vizuri tu, kawatapeli sio wewe tu. Yeye kashatapeli sana kwa sababu ya mambo yake ya dawa dawa. Kwa hiyo muwezi. Wewe cha msingi yule wewe yule muwezi yule. Kwa mambo ya uchawi muwezi, namjua yule. Uchawi uchawi kidogo sio kidogo.
Hebu hapo hapo kakaangu samahani. Unavyosema simuwezi maana yake yule mtu unamjua, si ndio maana yake?
Sijamaanisha hivyo mimi.
Sasa kwa nini useme hivyo moja kwa moja kwamba unyooshe kwamba mimi nimekwambia nimetoka kwetu Kigoma, adui na mweza na malizana naye hapa hapa. Wewe unasema umwezi na umekazania kabisa sentence yako ndio hiyo umwezi, anatembea na dawa anafanya nini?
Mimi watu wanafuga fuga nimekalili tu, watu wanafuga fuga ndevu, misuli wanakuwa wachawi. Mimi nimekalili tu, lakini cha msingi cha kukusaidia katafuta hela nyingine, mimi nikupeleke kwenye chumba kilichokuwa kizuri sahihi kabisa.
Yaani kakaangu nitoka kupigwa sasa anambia nitafute hela nyingine. Hiyo nguvu ya kutafuta hela nyingine ipata wapi na hela ya baba mpenzi? Ah, nao bwana usinishanganye. Wote ndio wale wale bwana.
Njoo na mpenzi wako kwangu pale mkae basi. Wewe na mpenzi wako, familia yako wote njooni mkae pale na mke wangu yupo. Nyewe nakupeni chumba chenu. Wewe unaambiwa vitu unakuwa kama mjinga mjinga bwana. Sasa wewe ushapigwa, mimi nifanyeje sasa? Nikusaidieje unavyonaye? Si nilikwambia usiende kwa kaenda. Wewe umeenda mwenyewe umepigwa. Tafuta hela nyingine nikupe kwenye chumba sasa. Sasa unaambia je, njoo kae kwangu pale. Kama sijakubana.
Sasa mume wangu, tunafanya nini sasa? Mimi ndio nishakwambia hii nyumba nimeuzauza.
Kwani wewe bado unaota?
Sasa mume wangu atataja na kati huu ndio uwanja wako.
Na umeota wanafanyaje?
Leo walikuja lakini hawakupiga piga mangoma wala hawakuniita. Ila walinichukua kaenda kunilimisha. Yaani hapa ninaposikia kiuno kinaniuma kweli mume wangu.
Leo hawajacheza ngoma.
Leo hawajacheza.
No, wanakuja hivyo hivyo.
Wameenda kunilimisha kule. Na nasikia hadi kiuno kinaniuma.
Dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini, hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, dalali kazini, chukua uamuzi, si mchezo wa darau.
Daluenga. Darwesh Kifaru. Talabush. Halo. Habari yako?
Salama.
Safi bwana. Kwa jana nimemkuta.
Kwani hapa unamuona?
Sasa hilo sio jibu dadangu. Wewe ungejibu tu yupo au hayupo basi. Kwani mpaka unijibu shiti kama hivyo?
Hayupo.
Si ndio hilo jibu ulikuwa unatakiwa unigee toka muda. Au unawe kwa sababu unakaa na mtu mkorofi na unakuwa mkorofi muda wote tu rafiki yangu. Kwa sababu huyo mume wako si mtu wako, huyo ni mkorofi. Alafu mwambie kitu kimoja, hizi kazi sisi tuna malengo nazo. Sisi tunasomesha watoto. Sisi tuna wazazi vijijini wanatutegemea sisi, na kazi ndio hii ya udalali. Mwambie kama haiwezi aiache kabisa. Sio anakuwa tapeli tapeli. Mara akachukua godoro la mtu kaenda kuliuza. Mara viwanja anauza, anakatakata ovyo tu, anauza ovyo ovyo. Hiyo sio kitu kizuri. Anachukua kodi za watu hawapangishi. Sasa sisi tunafanya malengo. Kwa hiyo anatuharibia hata sisi kwenye biashara zetu. Mwelekeze.
We mpumbavu nini? Alafu kumbe nishajua. Mshaanza kumuonea wivu mchumba wangu, si ndio?
Mimi mtu wake mpaka nimuonee wivu.
Sasa hapa unafuata nini sasa hivi?
Nimekuelekeza, mwambie mtu wako akae sawa, hizi kazi.
Kunielekeza nini? Kunielekeza nini? Mshaanza kuona mpenzi wangu anapata madili mengi, anapata pesa nyingi, wivu ushaanza sasa.
Sio wivu.
Mshakuwa na kimuhemuhe. Haya, hapa sasa hivi umefuata nini mwenzangu?
Kumbe ndio maana najiuliza kila siku, Mkojani hela zake zinakwenda wapi? Yeye anahangaika na misuli tu. Kumbe wewe uko huku ndani unachuma tu, chuma ulete. Sasa jiangalie. Wewe ndio utachukua makapu, sawa bwana, ya vyakula utakuwa unapeleka kituo kidogo kule. Unahangaika nayo peke yako kwa sababu yule ndugu zake hapa hawapo. Ndugu ndo sisi madalali wenzie. Tuna chama chetu cha madalali.
Utaanza wewe, afu ndo atafuata huyo mbaba wangu.
Haya. Ngoja nikuletee nyuki.
Nenda kazilete hizo nyuki.
Nakuletea wageni.
Sema hapa umekuja kuomba pesa ya chai sasa hivi, unaanza kuleta maneno mengi.
Ha?
Omba upewe.
Ha? Hi? Ho? Hu? Wewe kumbe wewe mduanzi sana wewe. Hapo ndo hujaolewa.
Kwenda zako wewe. Kwenda.
Hapo ndo hujaolewa.
Na nikiolewa itakuwa konki zaidi.
Kavu wewe.
Kwenda wewe.
Tutakuwa tuje hapa.
Muangalie kule. Asubuhi asubuhi tu kwa watu. Mwanaume una haya wewe. Mpenzi mpenzi oya.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu
Huyu nimepatikana mimi mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi nimepatikana baba.
Nini shida tena dadangu?
Kaka umeniweza kaka.
Amekufa.
Hajafa mtu kaka, nisikilize basi kwanza, hajafa mtu.
Marehemu. Hajafa mtu. Sasa wewe kwa nini ulie?
Ndio.
Kwa nini ulie kama hajafa mtu? Sasa mimi mwenyewe roho yangu nyepesi dada, unalijua hilo.
Kaka, hata kupoteza kitu ambacho ulichokuwa unategemea ndio hicho hicho, huo pia ni msiba tosha.
Kwa hiyo alikuwa anaumwa au
Hajafa mtu, narudia tena kaka, nilikuwa na hela, kuna mtu nimempa, nikatafuta chumba kwa nikalipia.
umempa kabla ya kulipa? Yaani umempa kabla ya kulipa kafa. Jamani huu msiba jamani marehemu.
Kaka, nisikilize basi tuelewane. Nimetapeliwa hela ya chumba, nimeshalipia. Kumbe pale nilipopeleka kulipia chumba, hiyo nyumba nimekabidhiwa funguo feki, kila kitu ovyo ovyo, nusu nitiwe mwizi ndugu yangu.
usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini, hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, dalali kazini, chukua uamuzi, si mchezo wa darau.
Umeelewa baba? Umeona kule ilipokuwa ile jamaa mpaka pale.
Eh. Ndio.
Unaona ule mwembe ule kule? Unaona ule mwembe ule?
Kule.
Ah.
Kwa hiyo nyumba iko ndani iko nje?
Nyumba iko nje hii.
Ya mpaka.
Hii nyumba ya mpaka eh. Hii hapa iko ndani.
Haiko ndani.
Alafu umeona kule kwenye mwembe ule kule?
Kule.
Ah.
Ndio umesema bei gani?
7,800,000.
Mbona sasa kama unaongeza tena?
Hii ardhi inapanda thamani kila dakika. Saa zile umeuliza amekwambia 6, saa hizi ukiuliza tena fika hadi 20. Ardhi kila sekunde thamani yake inapanda. Ndio maana mtu bagini naye mapema, mfanye biashara mapema, mmalizane. Sasa kila saa unauliza bei gani? Bei gani? Ukiuliza anapandisha tena hii.
Inakupa tano.
Wewe ardhi haishuki bana, ardhi inapanda thamani kila sekunde. Unavyojizungusha hapa na eka milioni 10 sasa hivi.
Yaani mimi najua hata taarifa msiba kidogo na mimi nachangamke. Eti tunaambia swala la kutapeliwa. Sasa ulivyo mjanja mjini unatapeliwa nini? Nani kakutapeli?
Kuna jamaa mmoja anamuita Mkojani dalali dalali hivi.
Yaani unatapeliwa na dalali?
Ah, dadangu nimekutoa akili zote. Zote nimekutoa hapo, yaani huna akili hata mbili. Sasa mimi nikawa najua mtu timamu eti labda sijui nini katapeli jitu hilo. Dalali.
Yaani kakaangu tena unanitoa akili baada tujue tunafanyaje jinsi ya kumnasa huyo dalali, unanitoa tena akili kakaangu kweli.
Hapo hatufanyi. Tunafanyaje wakati tayari umetapeliwa tena na dalali, alafu ushasema dalali mwenyewe mzee mzee. Hata si anafia kwenye deni lako.
Ah, basi turudi kwenye makubaliano yetu. Mimi nakupa 6-8 kama ulivyosema.
Sawa, haina shida, tufanye biashara. Ingiza hapo kwenye akaunti namba yangu.
Ah, ngoja kwanza. Ngojani, sawa. Ili eneo hili halina magumashi magumashi kwa sababu sasa hivi kuna udhulumaji wa viwanja na unajulikana. Ili eneo limenyooka.
Ah, baba, mimi naona sasa umeamua kuja kunitusi. Eneo la kwangu na sijarithi. Shamba hili ni langu. Hapa nikiwachukua wale watu wa viwanja wale K Company wale jamaa wa Chanika nikiwaleta hapa nauza milioni 200. Lakini mwenyewe nimeamua tu nifanye hewa niuze tu hiyo milioni 6 na laki 8 na mambo yangu na operation, kuna sasa enda kufanya operation tena.
Kwa nini unaing'ang'ania hiyo 800,000? Kwa nini usiweke 6?
Ndo ilivyo sasa hivi, hata kwenye mitandao watu wakiuza vitu vyao 800,000 inakuwa ya kulewea inaning'inia pale.
Haya, twende serikali ya mtaa tukamalizane.
Tufuate nini? Unaenda kulipa 10%, yani kuna hiyo 600,000 nitoe karibia 600,000 nzima nitoe huko ya nini yote.
Ng'ombe hunijui, tuseme hapana.
Hapana.
Ng'ombe wewe.
Vipi baba, mbona umekuja ngai ngai kwema?
Kwema baba, uhakika na mteja.
Ah, bana wewe.
Muhuri si unao?
Kama kawaida.
Haya, tunaandika moja kwa moja hii.
Yaani leo umekuja una sherehe, ushachangachaa huko uko vizuri kabisa.
Kawaida yako.
Kama kawaida yako baba. Alafu acha kuchungulia madirishani, mimi naishi na mke humu. Kwa hiyo unavyokuja fanya adabu, gonga kwenye mlango.
Hapo kweli.
Kwa sababu unaweza ukachungulia hapo ukaona vitu ambavyo hujawahi kuviona kwenye dunia ya kawaida.
Hapo nimekosea.
Sababu mimi mshenzi mwenzio.
Ah, wewe na unaonekana.
Ah, basi turudi kwenye makubaliano yetu. Mimi nakupa 6-8 kama ulivyosema.
Sawa, haina shida, tufanye biashara. Ingiza hapo kwenye akaunti namba yangu.
Ah, ngoja kwanza. Ngojani, sawa. Ili eneo hili halina magumashi magumashi kwa sababu sasa hivi kuna udhulumaji wa viwanja na unajulikana. Ili eneo limenyooka.
Ah, baba, mimi naona sasa umeamua kuja kunitusi. Eneo la kwangu na sijarithi. Shamba hili ni langu. Hapa nikiwachukua wale watu wa viwanja wale K Company wale jamaa wa Chanika nikiwaleta hapa nauza milioni 200. Lakini mwenyewe nimeamua tu nifanye hewa niuze tu hiyo milioni 6 na laki 8 na mambo yangu na operation, kuna sasa enda kufanya operation tena.
Kwa nini unaing'ang'ania hiyo 800,000? Kwa nini usiweke 6?
Ndo ilivyo sasa hivi, hata kwenye mitandao watu wakiuza vitu vyao 800,000 inakuwa ya kulewea inaning'inia pale.
Haya, twende serikali ya mtaa tukamalizane.
Tufuate nini? Unaenda kulipa 10%, yani kuna hiyo 600,000 nitoe karibia 600,000 nzima nitoe huko ya nini yote.
Hapo hatufanyi. Tunafanyaje wakati tayari umetapeliwa tena na dalali, alafu ushasema dalali mwenyewe mzee mzee. Hata si anafia kwenye deni lako. Ila okay, anyway, family life. Huyo dalali yaani mimi ulivyosema dalali anavaa msuli leo umenikumbusha mbali, lakini
Vipi na wewe kashakuweza?
tumtafute tu. Kuweza nini? Upati choni ni dadangu.
Sasa ukweli sasa kaka. Mbona
Hebu wewe toka bwana, mimi kaka yako wa mjini, Bon Town here here there.
Hapa tunamalizana wenyewe, tunalipana kwenye simu. Ina maana ndo mkataba huo kwamba wewe ulituma pesa na kurukaja wakati pesa unaingiza kwenye simu.
Kwa hiyo na yule kule ni jirani yangu, jirani yangu atakuwa.
Asalamu alaykum baba. Kwema. Ananijua mwenye eneo anaitikia. Na kisima kiko kwa nyuma hapo. Kama nyumba unatengeneza hivi kwa nyuma kunatoa maji.
Kwa nyuma kwa nani?
Si nyumba kama itaangalia hivi hapo maji kuna mtaro mkubwa tu hapo. Si kisima kile pale. Yaani wewe mwenyewe unachagua sasa maji utoe mbele au nyuma. Pana chemchem.
Kumbe mzee mshenzi eh?
Ah, wewe kiwanja utaki baba.
Anyway, sikiza nikwambie. Hapa sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja kwa sababu hapa mimi nimekuja sijamshirikisha mke wangu.
Mke wa nini kwenye mambo ya biashara? Mke wa nini mzee? Wanawake wanataka masaluni, magari, mambo ya ardhi hawataki wanawake. Hata kuvuruga bure saizi. Mke wako wa nini hapo? Mambo tushamaliza.
Sawa basi. Mimi naomba nilipie 3, alafu 3 nitakuja kumalizia wiki ijayo.
Sawa, ingiza hapo. Nani, ingiza kwenye account number ya benki yangu. 300 twende.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, Si mchezo wa macho, ni biashara.
Mimi siwezi kutapeliwa kiboya, mimi nitapeliwe kama wewe kizembe, sio eti godoro umetapeliwa au kitanda. Ah, haiwezekani. Lakini sikia, huyo tunampata. Mimi mwenyewe mjini hapa, mwenyeji namjua, mgeni namjua, family life, madalali ndo usiseme, wote wako hapa nawajua. Mimi nikinywa hii napata nguvu. Tukimkamata huyo dalali wako alokutapeli, anamtapeli dadangu. Dalali labda nisikushike, nikikushika wallahi na kuchoma na kisu cha mkunjo. Shenzi kabisa, dadangu akose furaha kisa mbwa wewe, aliye kisa mbwa wewe, aumie kisa mbwa wewe. Fuck you.
Kwa hiyo na maana yani milioni 3 amemuuzia kiwanja, si ndio? Yaani maana kwa kifupi hapo kiwanja, kwa sababu kama ukisemea milioni 3 chumba uongo, hiyo itakuwa ni kiwanja, si ndio maana yake?
Ndio.
Na mume wako ana umri gani?
Sasa anakujaje hapa?
Mpaka unatapeliwa kidogo na unatakiwa uangalie na umri. Maana kama mtoto mdogo sasa unatapeliwa milioni wewe kiwanja au kijui kama hichi kuna maandishi siku hizi, kuna protocol kibao cha hicho kiwanja kukiuza, mpaka unatapeliwa na maana yeye hajui chochote. Ndio maana unauliza na umri gani? Pia yuko timamu.
Mume wangu yuko timamu na ni mtu mzima anajielewa vizuri tu.
Sasa wewe hajielewi, mpaka atapeliwa hajielewi.
Sijui unanielewa. Hayo matusi sasa.
Mimi nakuelekeza tusome matusi. Kama unaona matusi sawa, lakini huyo hajielewi. Kwa sababu kama unavyosema mtu anajielewa, afu ni mtu mzima. Unatapeliwa vipi kiwanja wakati kuna principles za kufuata hivyo, yani utaratibu upo. Unatakiwa ufuate utaratibu ili uweze kupata kiwanja chako kilichokuwa sahihi. Na kila siku unaambiwa ogopa matapeli, ogopa matapeli, kiwanja hichi hakiuzwi, nyumba hii haiuzwi. Ogopa matapeli. Mimi cha kukusaidia tu kwa sababu hii kazi ni kazi yangu. Sawa bwana? Na sasa kuitia doa. Mimi kazi yangu kama ninavyosema kila siku naitegemea. Ndio, yani mimi naiheshimu kazi yangu. Ndio inaniweka mjini. Oh, na upenda sana udalali. Karibuni sana wateja. Kwa hiyo kwa maana siwezi kuharibu kazi yangu kwa sababu ya mtu mmoja. Mimi cha kukusaidia nitakupigia simu nikukutanishe naye. Mimi kazi yangu naiheshimu na naitegemea. Kwa ni hivyo tu dadangu, kuwa na amani, nitakutafutia huyo mtu, nitakupigia simu. Ila siku nyingine kuweni makini, ogopa matapeli. Nyumba hii ya juzi.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu, nitakupa nafasi.
Kongwe. Daruenga. Ah, ng'ombe hunijui. Useme hapana. Ng'ombe wewe.
Vipi baba, mbona umekuja angai angai kwema?
Kwema baba, uhakika na mteja.
Ah, bwana wewe.
Muhuri si unao?
Kama kawaida.
Haya, tunaandika moja kwa moja hii.
Yaani leo umekuja una sherehe, ushachanga njaa huko uko vizuri kabisa.
Kawaida yako.
Kama kawaida yako baba. Alafu acha kuchungulia madirishani, mimi naishi na mke humu. Kwa unavyokuja fanya adabu, gonga kwenye mlango.
Hapo kweli.
Kwa sababu unaweza ukachungulia hapo ukaona vitu ambavyo hujawahi kuviona kwenye dunia ya kawaida.
Hapo nimekosea.
Sababu mimi mshenzi mwenzio.
Ah, wewe na unaonekana tu. Sasa ndugu yangu, ulisema kuna muhuri unaofuatilia ule wa rais, uliupata ule?
Ndiyo bwana. Muhuri wa rais tayari nao, wa diwani, wa mbunge mpaka wa waziri mkuu.
Wa diwani
Na hadi kidole gumba nacho.
yote unayo. Kidole gumba unacho. Sasa kwa sababu hapa leo mwanangu tunaandika leo.
Ah, yangu tumepata kazi ya shamba au kiwanja?
Hii shamba hii.
Shamba.
Hati feki unazo?
Yaani mimi nimekamilika huko ndani.
Ah.
Unajua unavyotaka kujiingiza kwenye haya mambo lazima uingie ukiwa kamili kamili.
Kabisa.
Sio, umeshanielewa?
Sawa sawa.
Unavyoamua kumla mbwa unamla akiwa wa moto. Yaani mimi sasa hivi utapeli kwa sababu na safari yangu na nikakai Dubai, napiga mashamba yote ya majirani. Umepata ile milioni 20 au ile 25?
Huyu 25.
Kafika bei.
Hapa ni kuchukua hela tu ndio tunakuja kuandika.
Ah, tukachukua hela kwanza.
Hapa tunakuja kuandika.
Haina shida.
Hicho kikundi unakijua? Huyu unamjua huyo?
Huyu ndio wa muhuri.
Wewe usijitoe fahamu mtu mzima. Wewe hujai kukaa polisi kwani? Mbona unatatatika tatika mapema? Wewe umjui huyu? Wewe tapeli hujai kukaa kituoni? Huyu mwenye godoro.
Mwenye godoro. Mwenye godoro.
Lile. Ukamtupa. Huyo dada ulichukua kodi yake ya miezi miwili 25 25. Unakumbuka Hao wawili mtu na mkewe.
Nakumbuka. Sema Nigeria wewe.
Umeuzia nini wewe hapo?
Kiwanja.
Feki. Ambacho sio chako. Huyo hapo nani mtu wa usalama.
Au Muzie chochote huyu.
Eh, huyu kakuchukua wewe sasa leo.
Ah.
Sasa mimi ni afisa wa usalama kutoka kituo cha kati. Nimekuja hapa, unatuhumiwa kwa kesi ya kudhulumu watu. Kwa hiyo, kwa kuwa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi bila kutumia nguvu, wewe mwenyewe nimekufuata kitu uzima, wewe mwenyewe tuelekee. Ukitaka tutumie nguvu, nimekuja na jeshi la polisi lote kwa ukamilifu, tunaweza tukaondoka kinguvu nguvu. Kwa hiyo kwa usalama zaidi, kwa upole, tunaweza tukaondoka.
Yaani usidhalilishwe.
Ah, unafikiri mimi nadhalilika mzee? Mimi si mmoja tu.
Wapi?
Hii nampigia Monga hii.
Monga.
Famonga ka upepo naondoka.
Ameshakuchoka.
Famonga hawezi kunisaidia hii.
Eh, hii utoki.
Sasa unafikiri sinapiga kwa Prince?
Sasa huko ndo utoboi. Yaani unataka kuzunguka kwa sababu wewe mtu wa Kizimkazi. Ndio utasaidiwa kiundugu ndugu.
Ah.
Sasa hiyo mama hawezi kukusaidia wewe kwa sababu hasaidii wezi yule.
Nampigia diwani Kaniki wazingiziwa.
Yeye ndo anasaidia wezi. Wewe unaenda kukaa hii pale.
Ah.
Una tamaa, lazima ukakae kwanza pale.
Sasa jamani, hatuwezi kuzungumza hapa kidogo mheshimiwa, labda kama kuna riziki za mabwana ambazo nimeweka sehemu niwarudishie, alafu polisi tukapige story tu kikawaida kirafiki.
Sasa mzee, sikiliza, nitakutia makofi sasa hivi. Hayo mazungumzo yako twende ukazungumze kituo cha polisi.
Yaani ongeenda. Mimi si nipo huku nyuma na madalali zetu tunasema.
Kuna mchesechesha nini mzee? Situondoke, mtumi wetu si huyu.
Eh, twende twende.
Wewe nani?
Kashaturudisha nyuma, mtu kashaturudisha nyuma, mtu gani anakuwa kama hivyo?
Mkojani wewe sio na shida, mimi nipo.
Sio na shida vipi bwana, wakati unaona naenda polisi? Sio na shida kiache, sio na shida kiache.
Tuondoke, tuondoke.
Dalali kazini, natembea kwa heshima.
Shemeji. Ah, ulikuwepo kumbe muda wote. Sasa angalia nilichokuambia mimi siku ile. Ukanibishia wewe. Nikakwambia nitakuletea wageni. Wewe ukanajibu jibu jeuri unaleta mambo ya kauchizi uchizi. Sasa basi nikwambie kitu kimoja. Kitambulisho unacho kupigia kura?
Shemeji, paka wewe unaamua kumchomea rafiki yako kweli?
Sio mpaka mimi. Na yule alivyokuwa njaa haiwezi. Andaa kabisa chakula. Yule anakula masaa 24 hawazi. Tafuta na barua kabisa ya serikali ya mitaa tuweze kumdhamini. Wewe moja, mimi mbili. Tutakuwa na picha hizi na hiyo picha yako itulie. Sio mkopo ule. Ile kesi na kesi yake ngumu inadai mashauri. Maana mkiambiwaga nyinyi mnakuwaga wabisho tu wa kike. Na hiyo miuli ndani fanya mpango kaitupe chooni. Hayo makabasi yake nayo pia ukatupe chooni. Wale wakitoka huko unajua lazima atakuja kufanya uchunguzi humu ndani. Na kama wewe ulikuwa shahidi kwenye makaratasi yake ukakaa na picha pamoja, maana kuna picha za pamoja zile mtu na mkewe. Utoa picha yako. Na wewe utakwenda kule. Shauri lako.
Tukamilishe taratibu. Dalali kazini, dalali kazini. Usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini. Hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, dalali kazini. Chukua uamuzi, si mchezo wa dharau. Nikimaliza ofisi ndo nitacheka, kazi ikipita moyo utalala. Lakini sasa hivi usikaze shingo, niko kwenye namba, niko kwenye mpango. Dalali kazini, dalali kazini. Usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini. Hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, dalali kazini. Chukua uamuzi, si mchezo wa dharau. Usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini. Hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, natembea ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na baki.
Mstari. Hapa ni deal tu, si stori za usiku. Usinipe maneno matamu, niko hapa kwa makubaliano. Ukitaji kweli njoo tukamilishe taratibu.